Hal yajuzu lilhaidhi, je, inafaa kwa mwanamke ambaye yuko hedhini, masul mashafi, kuugusa ule msahafu? Kule tumeona ni kusoma Qur'ani, eh? Je, kuugusa msahafu inafaa akiwa katika upande wa hedhi? Anasema la yajuzu lilhaidhi, haifai kwa mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi, masul mushafi, kuugusa ule msahafu haifai. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi mangapi? Manne. Tumeelewana vizuri shekhe? Naam. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai Lilkasani, kitabu nambari 1 ukurasa ni 44. Wa fil Ummi lilimami Shafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 80. Wa fi Kishafi alqina'i lilBahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 197. Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, fi kitabihi, katika kitabu chake, la yamassuhu illa almutahharun, haigusi hiyo Qur'ani isipokuwa wale waliokuwa tahara, wale waliokuwa safi, ay min aljanabati walhadathi, yani wawe safi kutokamana na janaba na kutokamana na hadathi, kwa sababu hadath, kuna ile hadathi kubwa ambayo mtu inamlazimu lazima afanye nini? Aoge. Mfano aljanabatu, mfano mwingine alhaidhu, mfano mwingine annifasu. Hizi ni hadathi kubwa zinapompata mwanadamu, fala budda an yaghtasila, hana budi lazima ni aoge. Lakini kuna hadathi ndogo pia, hafai mtu kuishika Qur'ani kama yupo na hadathi ndogo ambayo inamtaka yeye atawadhe. Leo watu wengi wanajibebea Qur'ani tu, hawana hata udhu. Mtu anabeba Qur'ani biduni wudhu. Tumeelewana vizuri lakini hapo eh? Naam. Kaangalie Suratul Waqi'a aya nambari 79. Thaniyan, tukienda kwenye mwongozo wa pili katika hilo suala, mina sunna, kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yamassul qur'ana, la yamassul qur'ana, hafai kuigusa Qur'an, hafai kuishika Qur'an illa tahirun, isipokuwa yule ambaye yuko tahara, isipokuwa yule ambaye yuko safi. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Al-Baihaqi kwa nambari 417. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7780. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Anna tahira, hakika aliyekuwa safi, hakika aliyekuwa tahara, huwa tahiru min alhadathaini, ni yule ambaye aliyekuwa tahara na safi kutokamana na hadathi ngapi? Mbili. Maana yake al-asghara, hadathi ambayo ni ndogo inayomtaka yeye atawadhe, wal akbara, na hadathi ambayo ni kubwa inayomtaka yeye afanye nini? Aoge. Tumeelewana hapa? Lakini leo maal asafi shadid, jamaa ndani hapo amelala akabanwa banwa koo, akahisi ya kwamba roho yatolewa, msaafu wake ameuweka pembeni kwenye stuli pale biduni wudhu, anaamka anaurukia ule msaafu, anaanza tu Suratul Bakara moja kwa moja, ama sivyo shekhe? Maana siku zote mpaka utiwe kwenye mtihani ndio mjue Mungu yuko, ama sivyo shekhe? Lakini hii yote inasababishwa na nini? Tunalala biduni wudhu. Moja, tunalala pasi na kusoma zile adhiya za kulala, tunalala pasi na kusoma zile sura ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye nini? Tuzisome. Jitu nalikuta linalala, linachukua earphone zake zile linaweka kwenye sikio, basi mambo yanaendelea. Ni kitu gani hapo? Muhindi ya unguruma kwa mbali, au rege ya unguruma kwa mbali.
Ama hip hop, tuelewana vizuri eh? Inaunguruma kwa mbali, ndio maana anaota yule mwanamuziki anamkamua koo wakati huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anashtuka, anamwambia mke wake, naona malakul maut amenitembelea kidogo, lakini wacha nishtuke kidogo wa kusoma Qur'an. Anasoma biduni wudhu. Hadha khata, haya ni makosa wapenzi katika imani. Tumeelewana vizuri? Anakwenda anaishika Qur'ani, hana udhu. Tunakwenda anasema wa min dhalika, na kutokamana na hizo hadathi, ataharatu min alhaidh, yule ambaye anatakiwa aishike Qur'an lazima awe safi kutokamana na nini? Na hedhi. Hawezi kuishika akiwa yuko kwenye hedhi. Tumeelewana mpaka hapo? Thalithan, sababu ya tatu, min al-athar, tuangalie mambo yaliyowatokea masahaba ridwanullahi alaihim. An Abdirrahman ibn Yazida an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdirrahman ibn Yazid mtoto wa Yazid, an Salman al-Farisi, kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo. Qala, anasema kunna ma'ahu fi safar, tulikuwa pamoja na yeye katika safari. Fantalaqa faqada hajatahu, huyu bwana akatoka kidogo kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Halo, tunaelewana hapo eh? Alitoka kwa lengo la kwenda kujisaidia. Thumma jaa, kisha yule bwana baada ya kujisaidia akaja. Fakultu, nikasema, ai aba Abdillah, maana yake ewe baba yake Abdillah, tawadha, tawadha, wewe umetoka kujisaidia haja ndogo ama haja kubwa, sawa? Haya, tawadha. Wanamwambia atawadhe. Kwa sababu gani? La'allana nas'aluka an ayi min alquran, huenda tukakuuliza baadhi ya masala kutokamana na Qur'ani. Kwa hiyo tawadha kabla hatuja kuuliza. Faqala, huyu sahaba akasema, saluni, sio saluni kule, sio kaona ni saluni hichi Kiarabu eh? Saluni, niulizeni. Tuelewana vizuri eh? Fa inni la amassuhu, kwa sababu mimi sifai kuishika hiyo Qur'an. Hebu angalia, huyo mtu hana janaba, sawa Sheikh, yeye amekwenda kujisaidia tu, kama ni haja ndogo ama haja kubwa. Wenzake wanamwambia hebu tawadha, tunahitaji kuna masala tukuulize kupitia nini? Qur'an. Akawaambia hapana, niulizeni, mimi sifai tu kuigusa hiyo Qur'an. Innahu la yamassuhu illa almutahharun, kwa sababu hafai kuigusa na kuishika hiyo Qur'an isipokuwa yule aliyekuwa safi na tahara. Fasalnahu, tukamuuliza maswali. Faqaraa alaina, akatusomea aya katika hiyo Qur'an, kabla an yatawaddaa, kabla hajafanya nini? Kabla hajatawadha. Unaona hapa Sheikh, hii inamaanisha nini? Inamaanisha ikiwa hauna udhu unaweza kuisoma Qur'ani kwa kupitia kichwa, lakini kama hauna udhu hufai kuishika Qur'ani na kuisoma. Kwa sababu gani? Unahitajika uondoe hadathi ndogo, maana yake utawadhe. Sasa leo twaisoma Qur'ani mara nyingi biduni wudhu, pasi na udhu. Mtu anachukua Qur'ani tu anasoma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ni masala mazito wapenzi katika imani. Athari hii ni sahihi, kaipokea Ibnu Abi Shaiba fil Musannifi kwa nambari 1106, wasahahahu Ad-Daruqutni kitabu chake nambari 1 ukurasa 124.